Leo nataka nikuelezee kwamba kuna hili swala la uwekaji wa mbolea. Kuna watu wengi sana, wakulima wengi wamekuwa wakijiuliza, je, sasa hii mbolea ya kupandia kwamba aweke wakati wa kupanda siku hiyo hiyo au aweke wakati baada ya mimea yake kuota. Kwa ufupi ni kwamba njia zote ni sahihi, lakini kila kitu kina faida na hasara yake. Sasa iko hivi, katika matumizi ya mbolea kwenye mahindi kuna kupandia, mbolea ya kupandia, kuna mbolea ya kukuzia na mbolea ya kubebeshea au kuzalishia. Kwenye kipindi cha kupandia huwa tunashauri mkulima atumie mbolea ambazo zina kiwango kikubwa cha phosphorus. Phosphorus ndicho kirutubisho ambacho huwa zinasaidia mizizi kutoka kwenye mahindi yako. Lakini vile vile inaimarisha afya ya mizizi na maendeleo ya mizizi. Mfano wa mbolea hizo sasa ambazo unaweza ukazitumia kwenye mahindi yako wakati wa kupandia ni ipo hii inaitwa DAP, diammonium phosphate. Lakini pia tuna Yaraotesha, kuna Microbe pia nao wana mbolea. Utachukua sasa mbolea ambayo ni ya kupandia. Kuna Minjingu pia nao wanayo mbolea ya kupandia. Mbolea za Minjingu unaweza ukaenda ukachukua, lakini hakikisha mbolea unayochukua inakuwa na kiwango cha phosphorus na ni mahususi maalum kwa ajili ya ni maalum kwa ajili ya kupandia. Mbolea nyingine yoyote ambayo unaweza ukaitumia ni mbolea ambayo unaweza ikawa ni NPK, lakini hakikisha ina kiwango kikubwa cha phosphorus. Kwenye ile NPK hakikisha ile P ina kiwango kikubwa. P ndiyo kifupisho cha phosphorus. Lakini sasa muda sahihi wa kuweka mbolea ya kupandia ni muda upi? Wakulima wengi wamekuwa wakijiuliza hili. Sasa hapa iko hivi, unaweza ukaweka wakati wa kupandia, lakini utakachotakiwa ukifanya ni kwamba hakikisha mbolea uliyoiweka kwenye shimo husika haigusani na mbegu. Mbolea inapogusana na mbegu, maana yake mbegu inaungua. Mwisho wa siku inaoza, na hivyo utajikuta shambani umepanda mbegu lakini asilimia kubwa hazijaota. Namna ya kuweka sasa hizi mbolea, unaweza ukaweka katika namna mbalimbali, katika namna nyingine tofauti tofauti. Mbolea kwa kawaida mbolea tu inatakiwa uweke katika umbali wa sentimita 5, na kiwango cha mbolea huwa inategemea, unaweza ukaweka gramu 5 hadi 10, 15, inategemea na kipato chako au na mahitaji ya udongo, yaani shambani mwako, kulingana na vipimo vinasemaje. Mapendekezo ya kipimo pia anaweza kukwambia uweke mbolea kiasi gani, basi utaweka. Lakini kiwango cha chini ni gramu 5. Na sasa katika uwekaji nikirejea ni kwamba mbolea unaweza ukaiweka sasa, kwa kawaida inatakiwa iwe katika sentimita 5 kutoka sehemu mbegu ilipo, au kama utaweka baada ya kupanda basi hakikisha mbolea hiyo inakuwa sentimita 5 kutoka shina. Wakati wa kupanda sasa, unapoweka unaweza ukaweka chini ya shimo, ukachimba shimo, ukaweka mbolea na ukafukia udongo ambao utafikia kiwango hiki cha sentimita 5. Kisha utaweka mbegu juu na utafukia mbegu yako. Baada ya hapo mbegu itaota vizuri. Lakini namna nyingine unaweza ukafanya wakati wa kama unataka kupandia mbolea, hakikisha unachimba shimo kubwa, utaweka mbegu yako katikati hapo ya shimo, lakini mbolea yako utaiweka sentimita 5 kwa pembeni. Inaweza ikawa kushoto, kulia au mbele au nyuma, kutegemeana na ukubwa wa shimo lako. Utahakikisha shimo la kuchimba kubwa, lakini sentimita utakazoweka kutoka kwenye mbegu hakikisha ni sentimita 5. Tahadhari katika zoezi la upandaji na uwekaji mbolea ya kupandia siku hiyo hiyo. Sasa unapoweka mbolea siku hiyo hiyo ya kupanda, lazima kuna tahadhari ambazo unatakiwa kuzizingatia. Jambo la kwanza ni kwamba tumia watu wazima wenye kujielewa. Usitumie watoto hasa hasa kwenye suala la kuweka mbolea. Ni heri ukaingia gharama kuepuka hasara. Na kama utataka kuwatumia watoto, basi hakikisha watoto wako wanakuwepo kwa ajili tu ya kupanda mbegu basi, lakini mbolea anaweka mtu mzima anayejielewa. Jambo la pili ni kwamba kwa wale ambao wakulima wanategemea mvua, basi hakikisha siku ya kupanda kama tutataka kuweka mbolea, hakikisha kuna unyevunyevu wa kutosha.
Au kama hamna unyevunyevu wa kutosha, kuna unyevunyevu tu wa kutosha ambao utakuwezesha mbegu yako kuota, basi hakikisha unaweka mbolea baada ya kuchomoza mbegu yako. Mche unapotoka tu hakikisha unawahi unaweka mbolea, usichelewe. Gramu zinazowekwa ni 5 au zaidi, inategemea na kiwango, lakini kiwango cha na kiwango cha pesa yako ulionayo, lakini kiwango cha chini ni gramu 5. Jambo la tatu ni kwamba kutoka kwenye shina sasa, kama umeweka mbegu baada ya mbolea baada ya kuota mbegu, basi utaweka kwenye umbali wa sentimita 5. Na pia mbegu epuka sana mbolea kudondosha, epuka sana mbolea kudondosha dondosha, kwa sababu chenga moja ya mbolea ina thamani kubwa sana. Dalili ya ukosefu sasa wa phosphorus kwenye mahindi, utajuaje kwamba mahindi yangu yamekosa phosphorus? Dalili ya kwanza kabisa huwa ni mahindi yanakuwa na rangi ya purple. Rangi ya purple ni zambarau kwa Kiswahili. Mara nyingi hii huwa inatokea pembeni mwa majani, unakuta kuna rangi hiyo ya zambarau. Kwa hiyo hapo ukiona mahindi yako yana rangi hiyo, basi jua yamekosa phosphorus. Dalili nyingine ya ukosefu wa phosphorus kwenye mahindi yako ni kwamba mahindi yako yatakuwa kwa kusuasua, yani yanadumaa. Kwa hiyo hiyo ni hasara, ni madhara ya kutokuweka mbolea wakati wa kupandia, au eneo lako kama halina mbolea, basi utakutana na hii changamoto. Tunakuja upande wa mbolea ya kukuzia. Kwenye upande wa mbolea ya kukuzia, hakikisha unatumia mbolea yoyote yenye kiwango kikubwa cha nitrogen. Nitrogen ndicho kirutubisho ambacho huwa kinasaidia mmea kutengeneza majani mengi na yenye kijani. Kijani kikiwa kingi kwenye majani, maana yake kuna pigment ambazo zinasaidia katika mmea kujitengenezea chakula yenyewe. Hivyo ukiwa na majani ya kijani, maana yake ina uwezo wa kutengeneza chakula chake yenyewe na kukua vizuri. Mbolea zinazoweza kutumika sasa, mfano wake wa hizo mbolea katika kipindi hichi cha kukuzia, unaweza kutumia urea, kuna Kainoplus, kuna Micro pia, chukua ile ambayo ni ya kukuzia. Kuna Minjingu pia utachukua ile ambayo ni ya kukuzia, lakini unaweza pia ukatumia NPK. NPK yako hakikisha ina kiwango kikubwa cha nitrogen ambayo ni N kwenye hiyo NPK, lakini pia itategemeana na vipimo vyako. Vile vile unaweza ukatumia NPK ambayo ina viwango vya 17 17 17 au kwa ufupi yenye viwango sawa. Lakini vile vile kuna wakati mwingine unaweza ukatumia CAN kwa ajili ya kukuzia, lakini vile vile pia SA. Hizi zote zinaweza zikatumika vizuri tu, wala usiogope, zote ni nzuri tu. Kikubwa unachotakiwa kufanya ni kwamba hakikisha eneo lako limepimwa, udongo afya yake imepimwa vizuri. Muda sahihi sasa wa kuweka mbolea ya kukuzia. Hili ni swala ambalo wengi huwa wanajiuliza, wakulima wengi, niweke mbolea ya kukuzia baada ya muda gani? Kwanza kabisa kwenye mazao usiangalie kimo au urefu wa zao husika kutambua kwamba uhitaji wa mbolea fulani kwa sasa hivi inahitaji mbolea kiasi fulani. Kwenye mahindi usiangalie urefu au kimo cha mahindi kupata maamuzi kwamba sasa hivi uweke mbolea ya kukuzia, ila unachotakiwa kufanya ni kwamba unatakiwa uhesabu siku kuanzia siku ya kupanda hadi siku ya siku kuanzia wiki 3 au siku 21, lakini wakati mwingine hata mwezi bado ni siku nzuri za kuweza kuweka mbolea yako ya kukuzia. Nje ya hapo utakuwa umechelewa. Kwa hiyo utahesabu siku 21, utaweka mbolea yako. Mbolea ambazo utaweka ndo hizo nilizokutajia, na gramu utakazoweka ni gramu 5 kiwango cha chini au hadi gramu 15, inategemea na kipimo kilikwambiaje. Lakini pia kuna tahadhari pia katika zoezi la uwekaji ni zile zile. Hakikisha unaweka mbolea yako isigusane na shina wala mizizi, weka katika sentimita 5. Kwa sababu ikigusana na mizizi, kuna mbolea hizi huwa zina chumvi chumvi, kwa hiyo inaweza kanyonya maji yaliyopo kwenye mizizi au kwenye shina, na hivyo kufanya mmea ukose maji na kunyauka, na mwisho wa siku utapoteza miche yako. Jambo la pili ni kwamba tumia watu wazima, usitumie watoto kama kawaida, kwa sababu wanaweza kukuharibia. Lakini jambo la tatu pia, hakikisha unawahi kuweka, usiweke nje ya muda niliyokutajia. Na mara nyingi kwenye siku hizi huwa mmea una majani yasiyopungua 6 hadi 8 au zaidi. Kwa hiyo hicho pia ni kigezo kizuri cha kuangalia, ila sio kuangalia ukimo. Wengine unakuta mkulima anatumia Urefu wa goti, kwamba miche yangu, mimea yangu, mahindi yamefikia goti, usawa wa goti ndio natakiwa kuweka. No, usitumie hicho kigezo, hii ni sio sahihi. Sasa niende kwenye dalili ya ukosefu wa nitrogen kwenye mahindi. Ukiona mahindi yako yana rangi ya njano au yamedumaa, maana yake hapo moja kwa moja ni ukosefu wa kirutubisho kinachoitwa nitrogen. Kwenye kubebesha sasa, kuna hatua ya ubebeshaji. Kwenye kubebesha au uzalishaji unatakiwa utumie mbolea ambazo zina kiwango cha calcium na potassium na wakati mwingine hata sulfur. Hizi ni mbolea ambazo zitakusaidia katika kufanya katika uzalishaji mzuri, mahindi yako yatazaa vizuri. Kwenye kubebesha, mfano wa mbolea ambazo unaweza ukatumia, kuna kani. Kani inatumika sana pia katika kubebeshea. Usiogope, kani pia ni nzuri sana. Unaweza ukatumia pia Nitrabo, unaweza ukatumia pia mbolea nyingine inaitwa MOP au muriate of potash. Unaweza pia ukatumia NPK yoyote ambayo ina N kubwa. Yenye N kubwa pia unaweza ukaitumia, na unaweza ukatumia pia SA kama nilivyokuambia, hii ina sulfur ndani yake. Kitu cha msingi sasa kabisa kukifahamu kuhusu swala la mbolea ya kubebeshea mahindi ni kwamba ili mbolea yako iweze kufanya vizuri, hakikisha unaichanganya na mbolea, yani unachanganya mbolea ambayo ina kiwango cha calcium na kiwango cha potassium, unazichanganya. Hii mchanganyiko huu ni mzuri sana, utakusaidia katika mahindi yako kubeba vizuri na yani yatazaa vizuri na mavuno yatapanda. Kwa hiyo utakachokifanya, utanunua mbolea kwa mfano CAN, utanunua na mbolea nyingine kwa mfano NPK ambayo ina potassium nyingi. Kwa hiyo utachanganya, na ukishachanganya huu mchanganyiko utatumia kama kawaida kipimo kile kile cha gramu 5. Kama una kipato kingi unaweza ukaweka hadi gramu 15, na hii itategemea pia na matokeo ya kipimo cha udongo, afya ya udongo. Kwa hiyo utaweka mbolea yako umbali huo huo wa sentimita 5 kutoka kwenye shina, na hivyo utakuwa umeweka katika usahihi. Muda sahihi wa kuweka mbolea hizi ni wakati ambao mahindi yako yamekaribia kubeba. Pale mahindi yanapokaribia kutoa mbelewele au kwa lugha nyingine kabla ya mbelewele kutoka, hakikisha unaweka mbolea ya kubebeshea. Hii kuwahi itakusaidia sana matunda yanapotungwa au mahindi yako yanapotungwa, yanatungwa yale yenye afya, yenye punje, yenye gunzi kubwa, lakini pia yenye mistari mingi au punje nyingi kwa gunzi moja. Kwa hiyo hii itakuongezea mavuno. Madhara au matokeo ya ukosefu wa mbolea za kubebeshea kwenye mahindi, utapata madhara gani? Maana yake kuna ubebaji hafifu, yani mmea kushindwa kuzaa vizuri. Lakini pia mmea unaweza ukawa na afya nzuri, lakini kama ulikosa virutubisho hivi, maana yake mmea unaweza ukakuletea ukakupa mavuno machache au mavuno kidogo. Kwa hiyo hiyo ni hasara. Kujifunza vitu kama hivi, hakikisha unanifollow kwenye akaunti zangu. Kuna channel ya iliyopo WhatsApp inaitwa Top Growers, lakini pia Facebook nina channel nyingine inaitwa Top Growers, lakini vile vile hapa YouTube unaweza ukasubscribe na kuendelea kupata masomo yanayokuja. Asante, asante sana.